Hii ni Habari Kwanza.
Park. Saha. Park takes over. His first goal for Manchester United.
Habari Kwanza leo tunakuletea makala ya mchezaji wa zamani aliyekuwa anaichezea Manchester United, QPR na PSV, Ji Sung Park, almaarufu wanapenda kumuita mapafu matatu. Alizaliwa huko Seoul, Korea Kusini, mitaa ya Goheung. Tangu mtoto alikuwa na tatizo la ukuaji. Wakorea kama Wamasai tu wakaja na dawa zao kumsaidia kukua walau kidogo. Basi alipewa damu ya mnyama dia ama kulungu na kunywa juisi ya chura aliyechemshwa na kusaga. Usikunje sura msikilizaji. Ilimsaidia tu walau kupata mwili huo mdogo aliyokuwa nao leo. Akicheza hasa kiungo mshambuliaji, alipewa jina la Three Lungs, yaani mapafu matatu, sababu ya uwezo wake wa kujituma uwanjani. Muda wote alikuwa anakimbia, anakaba na kushambulia, pia kucheza nafasi nyingi, almaarufu kama kiraka. Alianza kupata umaarufu pale kwao Seoul, World Cup ya mwaka 2000, mechi dhidi ya Portugal, akifunga goli baada ya control moja hatari sana.
Here's Lee Young-pyo. Cross here for Park Ji-sung. Oh, that's clever. He's done it! Korea lead! They're on their way to round two, and Portugal could be going out here.
Guus Hiddink alimnunua pale PSV Eindhoven. Aling'aa zaidi msimu wa mwaka 2005, wakatinga mpaka nusu fainali UEFA. Ndipo Ferguson akaona anahitaji yale mapafu katika timu yake aliyokuwa akiijenga upya baada ya kuja kwa utawala wa Jose Mourinho pale Chelsea. Akaenda United kwa dau dogo kabisa, ilikuwa ni kama best bargain deal. Alikuwa na faida sana, aliongoza kuuza jezi nyingi barani Asia. Pale United ana goli 27 tu, ila ni kipenzi cha mashabiki. Jukwaa la Stretford End bado wanamuimba. Mfungaji wa magoli muhimu, ana goli 5 dhidi ya Arsenal, ana goli 3 dhidi ya Liverpool na goli 3 dhidi ya Chelsea. Andrea Pirlo katika kitabu chake kifahamikacho kama I Think Therefore I Play, nafikiri ndipo ninacheza, alikiri kutosahau ile mwaka 2011 pale Old Trafford. Babu Ferguson alikuja na mbinu mujarabu za kumzuia Pirlo kwa kumkabidhi Ji Sung Park, na alifanya hivyo kwa usahihi. United ikapata ushindi mnono wa bao 4-0. Pirlo alisema, nahisi ni mkolea aliyetengenezwa kwa nyuklia. Alikuwa anakimbia muda wote kama umeme, alitumwa kama mbwa. Nadhani alitengenezwa. Mwaka 2008 aliwahi cheza mechi za robo na nusu fainali zote, ila cha kushangaza hakuwekwa kwenye kikosi cha mechi ya fainali dhidi ya Chelsea pale Moscow. Sir Ferguson katika kitabu chake alisema anajutia uamuzi huo na pia anajuta kwa nini hakumpa majukumu ya kumkaba mshambuliaji Lionel Messi pale Wembley mwaka 2011. Mtangazaji mmoja aliwahi kusema, "Don't get confused. There is only one Park on the pitch, only one, but you can see him in defense, midfield and attack," akiwa anamaanisha kwamba usichanganyikiwe, kuna Ji Sung Park mmoja tu kiwanjani, ni mmoja tu, lakini unaweza kumuona pande zote, kwenye kukaba, kiungo na ushambuliaji. Ni mfupi tu, muda wote kachomekea, yuko very smart. Mapafu matatu, la kwanza kukaba, la pili kupika na la tatu kushambulia. Ji Sung Park aliweza kupata mafanikio mbalimbali kipindi akiwa anacheza soka, kama vile mchezaji bora wa mwaka 2010 pale Korea Kusini. Aliweza kushinda mataji 4 akiwa na Manchester United katika ligi kuu ya England mwaka 2017 na Manchester United mwaka 2008, mwaka 2009 na mwaka 2011, zote akiwa na Manchester United. Pia Ji Sung Park aliweza kutoa taji moja la Champions League mwaka 2007-2008 akiwa na Manchester United.
Pia aliweza kutoa mataji matatu akiwa na Manchester United, mataji ya FA, kombe la FA akiwa na Manchester United mwaka 2006, 2009 na 2010. Lakini pia akiwa na PSV aliweza kushinda mataji mawili ya Dutch Championship mwaka 2002, 2003, 2004, 2005. Pia aliweza kutwaa FIFA Club World Cup winner mwaka 2009 akiwa na Manchester United, na pia aliweza kutwaa taji moja la Dutch Super Cup winner mwaka 2004 akiwa na PSV. Pia aliweza kushinda taji moja la Japanese Second League Champion mwaka 2000, 2001 akiwa na timu ifahamikayo kama Kyoto Sanga. Pia aliweza kutoa taji moja la Japanese Cup mwaka 2002 akiwa na timu ijulikanayo kama Kyoto Sanga. Pia aliweza kutoa mataji mawili ya English Super Cup mwaka 2011 na 2012 akiwa na Manchester United. Leo tumekuletea kifupi tu kuhusiana na mchezaji Ji Sung Park ambaye sasa ameshatandika daruga. Mchezaji aliyekuwa lulu ya Manchester United aliweza kuifanya Manchester United iweze kuwika kwa uwepo wake. Hii ni Habari Kwanza. Makala hii imeandikwa na Msema Kweli na imesomwa kwako na mimi Daudi Mohamed.
Park follows up, and Manchester United get the goal that their enterprising start has deserved.